Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 16 ya mwezi wa 8, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu la Agano la Utajiri na Mungu, na hapa tunaongea mambo ya kuzingatia ili kutunza agano la utajiri na Mungu. Na tumeanza na jambo la kwanza ambalo ni zaka na dhabihu kulingana na Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12. Zaka ni fungu la 10, sehemu ya 10 ya mapato yako yote. Na dhabihu tukasema kwa sababu anasema mmeniibia dhabihu, maana kuna sadaka ambayo ni ya lazima. Anasema ukisoma Biblia utagundua limbuko ndio sadaka ya lazima nyingine inayotajwa. Kwa hiyo sadaka ya fungu la 10 na sadaka ya limbuko, sadaka za lazima kutoa kwa ajili ya Bwana ili kuendelea kufanikisha mafanikio yako ya kiuchumi. Unajua kuna baraka kama 7 au 8 ambazo zimetajwa hapo kwenye Malaki sura ya 3 na nitakutajia leo, lakini nataka ujue jambo jingine la msingi sana kwamba kazi ya fungu la 10 ni kufungulia baraka kwenye maisha yako na kuleta ulinzi kwenye maisha yako na baraka ambazo Mungu amekupa. Kazi ya limbuko ni kutunza hizo baraka ambazo Mungu amekupatia, kuzikalisha, kuzifanya zikae, ziwe stable, zisiondoke. Na hii ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kabla sijakupa baraka zile, wacha nikusomee kitabu cha Ezekiel sura 44. Ezekiel sura 44 mstari wa 30 uone kazi ya limbuko. Ezekiel 44 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani, ni mali ya makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Kwa hiyo unaona sehemu ya kwanza ya unga mbichi ambayo ni sadaka ya limbuko inakarisha baraka. Maana yale yote Mungu ambaye anakubariki kutoka na Malaki, kama atakavyotuambia hapo tutakavyoangalia baraka zote zile ambazo unazipata kutokana na Malaki sura ya 3 kama alivyotutajia, zitakaa au zitakuwa imara kama unatoa limbuko. Limbuko inazikalisha hizo baraka. Kwa ni sadaka ya msingi sana pia kwenye hali yako ya kiuchumi. Unataka uchumi wako uwe imara, usio unajirudia rudia, mara umepata faida, mara umepata hasara, mara umepata faida kubwa, mara umepata faida kidogo, mara huoni maendeleo ya biashara yako. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukizingatia zaidi ya fungu la 10 ni sadaka ya limbuko. Kila ongezeko la faida yako kwenye biashara litolee sadaka ya limbuko ili kukalisha, Ezekiel 44:30, kukalisha baraka. Sasa tuangalie faida. Ukisoma kuanzia mstari wa 10, mstari wa 11 na 12 Malaki sura ya 3, utaona kuna baraka ambazo zimetajwa pale nyingi za kutoaji wa fungu la 10, na mimi nitakutajia. Angalia faida ya kwanza. Kadri unapotoa faida ya kwanza kwa kutoa fungu la 10, of course na limbuko na sadaka ya limbuko, baada ya Biblia kusema leteni zaka kamili ikiwemo chakula, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo unapotoa fungu la 10 na dhabihu, unaruhusu Mungu kukufungulia madirisha ya mbinguni. Unaruhusu Mungu kukufungulia madirisha ya mbinguni. Kwenye akaunti yetu hii ya YouTube kuna kipindi ambacho tumekifanya faida 10 nafikiri na moja za madirisha ya mbinguni kukufungukia. Tafuta muda, pitia hicho kipindi, faida nafikiri 11 za madirisha ya mbinguni kukufungukia. Tafuta, kuna faida kubwa sana ya madirisha ya mbinguni kukufuatilia kibiblia. Huko nimefundisha kama faida 11 ambazo si rahisi kuzileta kwenye kipindi, lakini zifuatilie. Jambo la msingi la kujua ni kwamba kila mtu ana mbingu yake. Kila mtu ana mbingu yake. Biblia inasema Kristo Yesu alipotoka kubatizwa pale mto Yordani, mbingu zikamfunukia. Yeye personally, mbingu zilimfunukia, mbingu zikampasukia, akasikia sauti. Kwa kila mtu ana sehemu yake katika mbingu na ni muhimu ziwe wazi. Moja ya faida kama Yesu zilimfunukia, unaona alisikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo kwanza utasikia sauti ya Mungu, lakini pili itakuthibitisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni. Tatu, italeta utiisho wa watu kukusikiliza, msikilizeni yeye. Italeta utiisho wa watu kusikiliza. Unaziona hizo faida pale.
Kienda sura ya 17 ya Mathayo, wakati wako kwenye mlima faragani, wanafunzi na Yesu, Yesu akatokewa na Musa na Eliya, wingu likawafunika. Unaona jinsi wale wanafunzi waliopatwa na hofu wakaanguka wakatetemeka. Kwa hiyo unaona leta utiisho pia wanafunzi wako. Baadaye kiwe wanafunzi kujifunza ikaibuka, wanamuuliza Yesu maswali ambayo unaona mwanzoni walikuwa hawamuulizi. Kwa hiyo kuna kama faida 11 nimezitaja, tafuta usome, itakusaidia, usikilize, itakusaidia. Lakini angalia jambo la pili, anasema nitawafungulia madirisha ya mbinguni, alafu na kuwamwagieni baraka, kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo unaona baraka tele zinakujia. Baraka tele zinakujia. Sio baraka tu, hata isiwepo nafasi ya kutosha, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo faida za mbingu za kutoa fungu la 10 na sadaka ya limbuko, unakuwa na baraka tele za kutosha, unakuwa na utoshelevu, na ni kitu ambacho Mungu ameahidi. Jambo la tatu, ukienda mstari ule wa 11, unaona nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Maana yake unapata ulinzi dhidi ya adui zako. Fungu la 10, sadaka ya limbuko ni silaha dhidi ya adui zako, silaha dhidi ya adui, unapata ulinzi. Kila anayekuja kwako kwa ajili ya uharibifu, huyo ndiye alaye, anakemewa. Fungu la 10 linakuwa ni ulinzi dhidi ya adui zako. Angalia, anasema tena, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unaona ulinzi wa mazao yako. Mazao yako ni kazi za mikono yako. Kwa hiyo unaona ulinzi wa kazi za mikono yako inakuwa ni sehemu. Kumbuka Ezekiel 44:30 amesema ili akalishe baraka. Kwa hiyo unakuwa na uhakika ya kwamba kazi unazozifanya za mikono yako hakuna mtu mwingine atakayefaidi. Kunakuwa na ulinzi. Mzabibu wako hautapukutisha mazao yake kabla ya muda wake, hautapukutisha. Maana yake utakuwa na ulinzi wa matunda ya kazi ambazo unazifanya. Karibu kesho tuungane kwenye kipindi hiki saa 12 asubuhi. Tutaendelea na hizi baraka na faida ambazo unazipata kwa utoaji wa fungu la 10 na sadaka ya malimbuko. Mungu akubariki sana. Amen.